Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Number one, msije mkashangaa mbona nimevaa masweta mingi, pole. Mimi ni mgonjwa pneumonia stage 2. Ndio maana nimeweza kujivaa hivi nikiendelea kupokea matibabu. That is the reason as to why hatujawahi semezana sana sana. Ukiangalia siku hizi nimereduce, lakini tunasemezana tu mara moja moja. Wacha tu nianze kanda hii kwa kuweza kukuuliza maswali mawili. Je, unaamini kweli Rais Ruto yuko na nafasi ya kuweza kupata uungwaji kutoka eneo la Mlima Kenya? Kwa sababu siku za hivi karibuni nimeweza kumuona Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto akijaribu kila namna kurejesha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali. Na tunaelewa kwamba eneo la Mlima Kenya liliweza kuondoka kwa serikali baada ya Gachagua kuondolewa mamlakani na baada ya serikali ya Mheshimiwa Ruto kuwasaliti wana Mlima Kenya. Lakini je, unaona kweli Rais William Ruto yuko na nafasi ya kupata uungwaji tena kutoka eneo la Mlima Kenya? Namba 2, je, unaona kweli chama cha Jubilee kiko na nafasi eneo la Mlima Kenya? Kwa sababu hicho ndicho chama ambacho kimeweza kusema kwamba kinamuunga Daktari Fred Matiang'i kugombea kiti cha urais. We all know Gachagua ameweza kuzindua chama chake. Anyway, ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua ameweza kuamua kuchukua eneo la Mlima Kenya kwa kishindo bila kuogopa. Leo siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2025 aliweza kuwika eneo la Murang'a County.
Kasongo aende asiende? Aende asiende? Atembee asitembee? Harambee! Mnasema one term. Harambee!
Na kusema ukweli, mikutano hii ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuifanya katika kaunti ya Murang'a siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2025 ni ya kisiasa, na ile mikutano ilikuwa inatuma ujumbe wa kisiasa. Those rallies was politically significant speaking. Na tumeweza kuona kwamba Gachagua amenyakua Mlima Kenya, na sote tunakumbuka mwaka 2021 22 William Ruto alipokuwa anakosewa alikuwa anakimbia eneo la Mlima Kenya, anakusanya watu zaidi ya 5,000 anazungumza na wao. William Ruto maybe Uhuru Kenyatta akimkosea alikuwa anakimbia eneo la Mlima Kenya, anawaambia kwamba oh, sasa wameleta kitendawili, wameleta serikali ya handisheki, sasa hawataki kutusikia, wamesambaratisha mambo yetu ya the Big Four agenda. Lakini sasa hivi, je, anaweza kaandaa mkutano huo? Sasa hivi mwaka 2025 tukielekea mwaka 2027, President Ruto, Dr. William Ruto ameweza kukosa uungwaji kutoka eneo la Mlima Kenya. Mumeweza kuona jinsi ambavyo Gachagua ameweza kuitisha mkutano ambao wananchi wameweza kujaa. Je, mbona Gachagua anaandaa mikutano eneo la Mlima Kenya mingi sana off late? Katika kanda hii ninaomba niweze kukueleza mbona Gachagua ameweza kuamria sasa ni kuwaimbisha wananchi kwamba William Ruto one term, Kasongo one term, mumesema one term. Kabla ya hapo, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele tusonge mbele. Kwanza kabisa, pata kanda za events tatu mahala ambapo Gachagua aliweza kusimama Murang'a, akasimama Maragua, akasimama Kiharu na kuendelea.
Si one term. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe mufisadi, wewe muongo, ni one term, si one term? Si tumemaliza hiyo maneno? Hakuna maneno mingi hapa. Haya, andũ a Kabati mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Andũ a Maragwa mũrĩega? Andũ a Kandara mũrĩega? Ndiagĩũka kũmũcerera. Atĩrĩria, Kasongo aende asiende? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende?
Harambee! Mnasema one term. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe William Ruto, wewe muongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mwenye kuharibu Kenya, wewe adui ya mlima Kenya. Harambee! Aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
Unahisi ni kwa nini Rigathi Gachagua licha ya kuweza kuondolewa mamlakani na kuweza kuzuiliwa asije akagombea kiti chochote kikatiba, bado anazidi kupiga kampeni? Unahisi ni kwa nini Gachagua licha ya kuweza kuondolewa mamlakani na kuzuiliwa? Kwa sababu ukikuwa impeached maybe mahakama iweze kukuonea huruma. Unahisi ni kwa nini Gachagua anaendelea kuandaa mikutano? Number one, Gachagua kitu ambacho anakifanya is trying to counter President Ruto's new strategies approaching the Mount Kenya. Sote tunajua kwamba mwezi wa 4, mwanzo mwanzo tarehe 31 mwezi wa Machi, tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3, Rais Ruto aliweza kufanya ziara yake eneo la Mlima Kenya. Ya kwanza kabisa tangia alipoweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Tukaona alianzia Laikipia, akaenda Nyeri, mpaka akaenda Tharaka Nithi. Lakini kusema ukweli, ile ziara ya Mlima Kenya ambayo Rais Ruto alikuwa anasubiri kwamba iweze kukua mzuri, haikuenda vizuri. Haikuenda vizuri. Alipigiwa kelele hapa na pale, Kimani Ichung'wah wakapigiwa kelele. So kwa hivyo President Ruto akaweza kuona kwamba uungwaji wake mkono umeweza kuisha kutoka eneo la Mlima Kenya na wananchi hawamtaki. Wakaenda wakaketi chini, wakaona ni jinsi gani ambayo watafanya waweze kurejesha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali. Number one, wakaamua ni kuanza kuwaita viongozi kutoka nje ya Mount Kenya, wanakuja kitu ambacho kinaitwa economic empowerment pamoja na kuchangia makanisa. Like now as we speak on Saturday date 17th April, May 2025, on Sunday mbunge wa Gatundu, I think ni Gatundu North kama si South, Gatundu South, Kagombe ameweza kuwaalika wabunge zaidi ya 15 kuja kuchangisha pesa za economic empowerment. Na kusema kweli, wacha tuseme kweli, wana Mlima Kenya wameweza kupokea hiyo economic empowerment, mahala ambapo wanakuja mbunge mmoja anatoa 500,000, mwingine 300,000, 400,000 ili kuchangisha pesa. Na Gachagua ameweza kugundua kwamba hiyo ni strategy mpya ya kujaribu kuwin back eneo la Mlima Kenya kuelekea kwa serikali. Licha kwamba William Ruto aliweza kuwasaliti kwa kuweza kuondoa Gachagua mamlakani, licha kwamba William Ruto amekataa kutimiza ahadi za kampeni. So William Ruto is sponsoring this economic empowerment whereby anamtuma Oscar Sudi na mamilioni ya pesa na wabunge wa eneo la Mlima Kenya.
Kitu ambacho Gachagua ameweza kukifanya, ameweza kucounter. Akasema kwamba hizi pesa ambazo zinatoka Statehouse zinakuja kwenye hii mikutano, sijui ni economic empowerment, those are Gen Z's bloods. So Gachagua, what he is doing, he is countering the new strategy by President Ruto trying to win back the Mount Kenya.
Haya maneno yote ingewezekana bila kama kungekuwa na mipango ya maana. Hii pesa yote inachukuliwa kuhonga watu, ingesomesha hao watoto direct kutoka kwa serikali kuliko kusumbuana na hao ma MCA kwenda kufanya maharambee. Lakini mambo hayo yote tutarekebisha hivi karibuni. Tunaona pesa ya serikali inasanywa, ma MPs wanapewa, magavana wanapewa, wanapatiwa ile mtu na yetu anaitwa Yesa. Si mnamjua Yesa? Aletee nyinyi watu wachache. Si pesa yote ya serikali tuweke pamoja tusomeshe watoto wote vile Kibaki alifanya. Hakuna haja kuchukua pesa ya serikali ukose kusomesha watoto. Maprincipal wametuongelesha, hawajapewa capitation, wameshindwa kulipa suppliers. Mashule yote iko na shida kwa sababu pesa ya serikali inachukuliwa kupitia kwa National Intelligence Service, inapatiwa rais, anapatia wabunge kuja kuconfuse watu wetu. Lakini hakuna shida. Mugikuyu gagutire mbura ĩtekaga atĩa?
Number two, ladies and gentlemen, ambayo iliweza kufanya Gachagua kuandaa mikutano katika kaunti ya Murang'a. Gachagua anachochea wanamlima Kenya kumkataa Rais William Ruto kabisa. Anawachochea wanamlima Kenya kuweza kumalizana na Rais Ruto. Of course, kuna wachache ama kuna wengi ambao wameweza kumalizana na President Ruto, hawataki kusikia stori zake. Lakini kuna wachache ambao wameweza kusalia ndani ya serikali. Those are the ones Rigathi Gachagua anataka kuweza kuhakikisha kwamba amewaondoa kutoka kwa serikali completely. He is inciting the Kikuyu nation against President Ruto. That is the reason as to why aliandaa mkutano katika kaunti ya Murang'a bila ya gavana wa kaunti ya Murang'a, lakini walikuwa na Seneta Joe Nyutu ili kuweza kupima umaarufu wake katika kaunti hiyo ya Murang'a. Na kusema ukweli, huu mkutano ambao Gachagua aliweza kuandaa katika kaunti ya Murang'a ulikuwa successful. Kwa nini? Watu walikuwa pomoni, watu waliweza kusema kwamba chama ni DCP, watu wakaweza kusema kwamba yeye ama wao watamuunga Gachagua mkono na watamsikiliza kila ambacho atakuja kuambia. Na nielewa wapenzi watazamaji, na kusema ukweli, kutokana na ile mikutano ambayo nimeweza kuiona Gachagua aliweza kuiandaa katika kaunti ya Murang'a, because I have been indoors since on Wednesday. Niko mgonjwa, nimewaeleza kifua, pneumonia, kifua kimeweza kufungamana, miguu imeweza kugandana, yani nasikia baridi. Anaambiwa kwamba pneumonia imefika stage 2. So naomba muweze kuendelea kunitia kwa maombi. So Gachagua akafanya huo mkutano kaunti ya Murang'a. Nimekuwa nikifuatilia since morning. Na kusema ukweli, mwanasiasa yeyote ambaye yuko serious kuja kugombea kiti chochote, iwe cha MCA, mbunge, senator, governor kutoka kaunti ya Murang'a, lazima sasa aweze kuingia kwenye chama cha Rigathi Gachagua, aweze kufuata mrengo wa Rigathi Gachagua. Kwa sababu gani? Gachagua ameweza kustamp what we call his authority. Yani ameweza kuamua kusema kwamba yeye ndiye kingpin wa Mlima Kenya. So what Rigathi Gachagua was doing was inciting the Kikuyu nation against William Ruto. Nawaambia kwamba ameua Gen Z, aliweza kuambia atafanya hii, hajaweza kufanya. Number 3, Gachagua is doing what we call consolidation. He is consolidating the Mount Kenya nation. Sote tunajua kwamba Matiang'i alienda Kisii, akaconsolidate Kisii na Nyamira. Na Gachagua sasa hivi kitu ambacho anataka kuweza kuambia viongozi wa upinzani, hata yeye yuko na Mlima Kenya tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2022, yani 27. That is the reason as to why on Sunday alianzia upande wa Githurai na mliweza kuona jinsi ambavyo wananchi walikuwa na wakaweza kuimba kitu ambacho kinaitwa Kasongo must go.
Sema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
Oh my God.
Aende asiende?
So Gachagua is consolidating the Mount Kenya voting bloc as we head 2027. Lakini swali ambalo nauliza ni hili. Kutoka kwa hii mikutano ambayo nimeweza kuona watu wengi wameweza kuingia kwenye mikutano yake Rigathi Gachagua. Je, wabunge wangapi ambao watakuja kuondoka upande wa William Ruto waingie upande wa Gachagua? Ni wabunge wangapi? Kwa sababu umeweza kuona wananchi wengi wameingia upande wa Gachagua. Je, ni wabunge wangapi ambao wataamua kutoka kwa chama cha UDA waingie kwa chama chake Rigathi Gachagua cha DCP? Number 4, wote tunajua kwamba siasa ni perception. We all know politics is a game of perception. Na Rigathi Gachagua aliweza kuelekea upande wa Murang'a County ili kuweza kutuma perception kuelekea kwa serikali. Gachagua was communicating to President Ruto that, you know, man, you chased me out of the government and you know I'm the king of the mountain. You chased me, you impeached me out of my office. And then you know what? Right now as we speak, I'm the new king of Mount Kenya. See the large crowd of people who are surrounding me. Angalia watu ambao wananifuata. So Gachagua is communicating to President Ruto. Namwambia kwamba angalia watu wote wamesema kwamba hawakutaki wewe Kasongo. He is communicating to President Ruto through what we call perception. Swali ambalo nauliza ni viongozi wangapi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wanaweza wakaandaa mkutano kama wa Gachagua? Na kitu ambacho unapaswa kujua, huu mkutano wa Gachagua hakulipa hata mtu, lakini mtu kama vile Deputy President Kithure Kindiki akielekea eneo la Mlima Kenya lazima alipane ndiposa watu waweze kuingia pale. Rais Ruto akielekea eneo la Mlima Kenya lazima aweze kulipana ndiposa wananchi waweze kwenda pale. Lakini Gachagua, wananchi walikuja purely without paying them. Politics is a game of perception. He is sending a perception to President Ruto and opposition that he is in charge of the mountain. Number 4 na ya number 5 na ya mwisho, ladies and gentlemen, ninahisi kwamba hii ni njia moja ya kuweza kuwaomba wanamlima Kenya kuingia kwa chama chake kipya cha DCP. Gachagua ameweza kuamua baada ya kuweza kuzindua chama chake cha DCP, Democracy for the Citizens Party, ameweza kukitangaza kwamba ndicho chama cha mlima, chama ambacho kitakuwa kinasema kutoka upande wa mlima. Akawaeleza kwamba vyama vyote ambavyo vitakuja ni vya William Ruto. William Ruto atakuja kusponsor. So what he is doing, he is asking the Murang'a people to join his party na waachane na baskets ambazo William Ruto ataleta.
Huyu Kasongo mimi nilikosana na yeye, alitaka kugawanya hii mlima, Ati Mount Kenya East na Mount Kenya West. Na hatuwezi kubali kwa sababu tutaangukia mtego wake. Alikuwa amepanga kugawa watu hapa Murang'a, agawe Kiambu, agawe Kirinyaga, ndio atukalie. Tukamwambia tumekuonea 18. Sisi tunataka tushikane, na ndio tumeanzisha chama yetu, kwa sababu ile ujinga tulifanya bila kujua. Tulienda kwa harusi na gari ya mtu mwingine, na tukasema yurage kiyaga tutigathie gari, tutigathie wiki na gari yake. Sasa tuko na chama chetu cha DCP. Mnajua chama chetu? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP, hau ni hotuli. Hau ni hotuli. Na hiyo ndio chama yetu katika eneo hili. Alafu tutaungana na Wakenya wengine kutoka magharibi, kutoka kwa Maa, kutoka Kisii. Lakini ngome ya chama cha DCP ni hapa Mlimani. Ndio tukue na chama kiko na nguvu, tukue na wajumbe zaidi ya 150 ya kuchunga mambo yetu pale katika bunge la kitaifa. Tukue na maseneta zaidi ya 20 ya kuchunga mambo yetu pale katika Senate. Tukue na ma MCAs zaidi ya 800 ya kuchunga mambo yetu katika county assemblies. Na huyu Kasongo amepanga kuanzisha chama mingi sana. Kuna chama tayari kama ile ya Kuria, Moses Kuria, hiyo ni chama ya Kasongo. Ile ya Kiunjuri ni chama ya Kasongo. Ile ya Kabogo ni chama ya Kasongo. Iko ingine anapanga mbili kuandikisha hapa Murang'a. Mkisikia chama imeandikishwa mpya hapa Murang'a ambaye CDCP, mnajua ni chama ya nani? Ni chama ya nani? Huyu Kasongo tunamjua sana. Hata anataka kutafuta vijana wetu awasimamishe marais, ati ndio awapatie pesa agawanye kura yetu. Mtakubali? Unajua pale 1992 Moi alituchezea. Tukaenda watu ya hapa Murang'a na Kiambu na Nairobi tukafuata Kenneth Matiba. Watu ya Nyeri, Meru, Laikipia, Kirinyaga, Embu wakafuata Mwai Kibaki. Moi akapita katikati. Sisi kushaerevuka, hatuwezi rudia hiyo makosa.
Wacha nimalizie kwa kuweza kukuuliza swali lile lile bado. Je, unahisi kwamba President Ruto yuko na nafasi ya kurejesha ile imani ambayo alikuwa nayo kutoka kwa wanamlima Kenya? Je, unahisi kwamba ama unahisi Rais Ruto anaweza akapata zile kura ambazo aliweza kupata kutoka eneo la Mlima Kenya kweli? Kama unahisi atapata, tuambie. Kama unahisi kwamba hataweza kupata, tuambie vile vile. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, zidi kunitia kwa maombi jamani. Yale ambayo nimepitia siku karibu tatu hivi sijawahi yapitia maishani mwangu. At least leo naweza nikazungumza. Asante sana kwa wale ambao mmeweza kunitafuta, mmeweza kuniambia nitafute dawa hii na hii. Kumbe tuko na madaktari wengi sana kupitia kwa hii channel. Nimepata injections zaidi ya 5. Anyway, Mwenyezi Mungu awabariki. Tupatane kwa kanda ijayo, majaliwa yake Mwenyezi Mungu.